Leo tarehe 21 Novemba 2018, maafisa wa Wizara ya Ukusanyaji wa Mapato TRA Chunya leo walikuwa wanatoa semina ya kodi ya majengo katika kata ya Matundasi iliyopo katika mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi Chunya. Semina hiyo ilifungua baadhi ya vichwa vya wananchi wengi ambao walikuwa hawajui kuhusiana na swala la kodi za majengo.
Kuna kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Kodi ya pango la ardhi unalipia kiwanja kile. Kwa hiyo hata kama una majengo 20, 50, unalipia tu kile kiwanja. Nisema unalipia kile kiwanja. Na hii hata kama kile kiwanja hakina jengo utaendelea kukilipia. Lakini kwa kodi ya majengo kama kiwanja hakina jengo huwezi kukilipia. Hata kama una jengo haulitumii ulilipii. Unalolipia ni lile jengo lililokamilika na unalolitumia.
Sema kwamba kodi za majengo zinahusisha nyumba iliyoanza kutumika na kodi hiyo inalipwa mara moja tu kwa mwaka. Gharama zake ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na nyumba ya ghorofa ni shilingi 50,000 kwenye kila floor moja. Maafisa hao waliendelea kwa kusema msamaha upo kwa wazee tu kuanzia wenye umri wa miaka 60 na msamaha huo utatolewa kwa mwaka mmoja. Lakini pia waliendelea kwa kusema msamaha huo utatolewa tu endapo kama nyumba hiyo itatumika kwa ajili ya malalo na sio kwa ajili ya biashara zingine. Lakini wakasema nyumba ambayo haitostahili kabisa kulipiwa kodi ni nyumba ile ambayo imejengwa kwa tope, lakini pia imeezekwa kwa nyasi ikiwa na hali ya hadhi ya kiumaskini na sio nyumba ambayo imejengwa kwa fashion. Lakini pia wananchi hao hawakuwa wavivu sana kwa ajili ya kutaka kujua pale ambapo walikuwa wana mashaka napo hawajajua. Kwa hiyo ikabidi waanze kuuliza maswali, na wa kwanza alikuwa ni huyu anayekwenda kwa jina la Medi Medical ambaye ni msanii. Aliuliza swali hivi:
Tumesikia kodi za majengo zikiwa zimewekwa kwenye level tofauti tofauti. Tunaambiwa nyumba ya kawaida inalipwa shilingi 10,000, lakini unapokuwa kwenye swala zima la nyumba za ghorofa, floor moja inalipwa karibia 50,000. Hamuoni kabisa kwamba mnaweza mkazorotesha shughuli za ama mnaweza mkazorotesha ukuaji wa miji, kwa sababu miji ilikuwa inatakiwa ipendeze na magorofa imeonekana ni moja kati ya fasheni nzuri. Sasa mnapoweka kodi kubwa kwenye mafasheni inaweza kasababisha wananchi ambao walikuwa wanatarajia kwenda kujenga magorofa wakaachana mpaka kujenga magorofa kwa kuhofia hizo kodi ambazo zitakuwa ni kubwa, na ikizingatiwa kwamba inatozwa kila mwaka. Kwa nini msirejeshe kodi za majengo zikawa level?
Jengo ilipoanza kulikuwa na viwango tofauti. Kulikuwa na viwango tofauti na viwango vilikuwa vinategemea na thamani ya jengo. Na kulikuwa na viwango vya aina mbili. Kwa majengo yaliyokuwa yanatumika kwa biashara yalikuwa yanatozwa asilimia 0.2 ya thamani ya jengo. Lakini kwa majengo ambayo yanatumika kwa makazi yalikuwa yanatozwa asilimia 0.15. Lakini kulingana na mazingira hayo kukawa na malalamiko kwamba kwa sababu thamani ya jengo ndio inapelekea kodi ya jengo iwe kiasi gani. Na kulingana na hilo ikakuta kwamba wengine wanatozwa, mtu labda alishajenga jengo lake kwa thamani kubwa miaka ya nyuma.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.